Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Eh bana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu kijiweni, sehemu ambapo mimi pamoja na mashabiki huwa tunakutana na kuzungumza yale ya kimichezo tu. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama kabisa. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usahau kupita kule katika ukurasa wetu wa YouTube, na hapo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana ndani ya Adventure247 TV. Leo niko maeneo ya Ilala, sehemu maarufu kabisa au kijiwe maarufu kabisa kinatambulika kama Ashanti United. Ni timu ya mpira ambayo ya muda mrefu sana, na leo ndo nimetimba hapa katika kijiwe chao. Naweza kuzungumza mawili matatu. Niko na wadau hapa watazungumzia Ashanti jinsi gani ambavyo ipo sasa hivi. Mashabiki wao wanataka kuisikia jinsi gani ambavyo inaendelea sasa hivi Ashanti United, lakini vile vile tunaenda kugusa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya michezo ya kwanza imepigwa, tumeshuhudia. Je, kuna mwanga gani ambao mashabiki wameuona katika timu zao hizo? Nao vile vile niko na wadau hapa watazungumzia vile vile. Habari yako?
Habari safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Bila shaka wewe ni wale tunaoita wandewa wale au wadau kabisa wa Ashanti United.
Sawa sawa.
Tunataka tufahamu Ashanti United wapi sasa hivi ilipo, kwa sababu ukimya umekuwa mwingi sana, wadau wengi hawaisikia sasa hivi Ashanti, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo Ashanti kwa tunaisikia inatikisa. Ukitaja Ilala unahitaji Ashanti. Ashanti iko wapi sasa hivi?
Ashanti United ipo, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo na mfumo wa mpira kwamba unahitaji hela. Mfumo wa mpira unahitaji hela, kwa hiyo kidogo kama tumestop, lakini timu ipo. Timu ipo na Mwenyezi Mungu akipenda tuna mpango wa kurudisha timu.
Sasa ukiangalia vizuri au ukifuatilia vizuri, Ashanti ni wadau wote wa soko la Ilala. Soko la Ilala limeshindwa kabisa kuiendeleza Ashanti au imeshindwa kabisa kuwatafuta wadau au wadhamini kuidhamini Ashanti na kuzidi kuendelea mbele.
Sikatai kweli soko la Ilala na wadau, lakini kwa mpira sasa hivi huwezi kuegesha mpira kwa ajili ya michango. Ukiangalia Ashanti na Simba na Yanga tofauti. Simba na Yanga wana wanachama wengi, lakini bado wanashindwa na kufanyaje kuchangia timu yao. Kwa hiyo mpira unahitaji uwekezaji na mwekezaji inabidi tupate mdhamini.
Na mpango gani sasa kutafuta mdhamini?
Upo. Tutaporudisha timu nafikiri sasa hivi tunaweza tukapata mdhamini.
Lakini Ashanti ni jina kubwa sana unajua.
Nakubali, ni kweli kabisa.
Kufa tu hivi hivi Ashanti watu unaweza kuwasikitisha sasa hivi watu wanakuangalia. Kwa sababu kuna wadau wakubwa ambao walikuwa wanatamani kuiona Ashanti ligi kuu sasa hivi. Kama wanavyoona Singida Big Stars, wanavyoona KMC, sio wanavyoona timu gani ambazo zimepanda panda daraja. Ashanti ni moja ya nembo ya Ilala. Leo hii unapozungumzia Simba na Yanga ambazo zinatoka Ilala, Ashanti vile vile ndani yake ipo. Kwa nini Ashanti yani kama imelegalega yani hivyo na vitu kama hivyo? Japo umesema fedha sawa, lakini bado timu ingekuwepo, hata wale vijana bado wangekuwa wanaendelea kucheza ili hata mdhamini anapokuja apate moyo kwamba timu ipo bado ipo. Sasa unaposema kwamba timu itafufuliwa tena, ina maana kwamba imekufa.
Kwa kufa timu haijafa, na hilo unalozungumza ni kweli, na tuko katika mpango wa kulifuatilia ile kwa wanavyosema kwamba at least yani hata ziwepo hata timu za chini. Hilo lipo na nafikiri litafanyika, tuwe na subira.
Wewe ni mdau wa Ashanti, shabiki wa Ashanti. Hamna timu nyingine yote kwa wawili hao unawashabikia? Wakubwa wawili hapa.
Mimi Ashanti.
Hamna wakubwa wawili unawafuatilia. Lakini umeona ligi kuu soka Tanzania bara, mechi za kwanza tumeona zimepigwa hapa kwa uimara mkubwa kabisa na watu wamefunga mabao, mechi zote zimeonekana vizuri kabisa. Unaona mwanga gani kwenye hii ligi kuu Tanzania bara kwa jinsi ambavyo mechi za kwanza zilipopigwa hapa?
Ligi ya mwaka huu tofauti na ligi ya mwaka jana. Ligi ya mwaka huu itakuwa nzuri sana kwa sababu ligi ya mwaka jana ilivyoanza mpaka raundi ya kwanza inaisha, magoli yalikuwa machache. Lakini ligi ya mwaka huu ilivyoanza mpaka sasa hivi inapoendelea, raundi ya kwanza imeisha, magoli kidogo yamepatikana. Kwa hiyo ushindani utakuwepo kwa zile timu zilizojiandaa vizuri, zile timu zilizojiandaa vizuri katika pre-season basi watapata changamoto, lakini ligi itakuwa nzuri.
Unaweza kumtaja bingwa kwa mechi hizi za kwanza zilizoanza?
Ngumu sana, ngumu. Bado mapema mno.
Huoni Yanga kaenda kutetea?
Bado mapema mno.
Bado mapema.
Bado mapema. Ligi ni marathon yani. Huwezi kumtabiri mtu kwa mechi mbili au mechi tatu. Bado mapema mno.
Lakini ligi unaona sasa hivi imeanza kwa kasi sana.
Ligi imeanza kwa kasi tofauti na mwaka jana. Ndio maana nikakwambia kwamba mwaka huu magoli yamepatikana mengi tofauti na ile mwaka jana ligi ilivyoanza.
Mimi ni mdau mkubwa wa Ashanti, mimi nataka Ashanti irudi bwana.
Haina shida. Tarudi wala usiwe na wasiwasi.
Mimi nitarudi tena kuja kukuuliza bwana, Ashanti vipi, imerudi haijarudi?
Sawa, wewe njoo. Mwenyezi Mungu akujalie, wewe njoo.
Ashanti imelegalega, Ashanti imepotea, japo ndugu yangu amenipa matumaini kwamba Ashanti inaweza ikarudi. Lakini naona Ashanti kama imepotea hivi. Vipi?
Ashanti ipo.
Sema kuna changamoto ndogo ndogo, si ndo wadau wenyewe.
Na nyinyi ndio wadau wenyewe ujue.
Sema changamoto zipo. Changamoto zipo zashughulikiwa, tutakuwa tu sawa.
Ashanti watu wanatamani kuiona hata kwenye mabonanza, basi bonanza fulani limeandaliwa huko. Hata hiyo mabonanza vile vile hela ipatikana kwenda kushiriki bonanza. Banka tunaangushana bwana.
Inapatikana. Sema unajua nini? Kila kitu lazima muende taratibu taratibu. Unajua kweli Ashanti tumedrop, na ni jina kubwa sana. Ukizungumzia Ashanti bana ni timu moja kubwa sana. Kwa Ilala Ashanti. Na mpaka tuna tawi letu hapa sasa hizi Ashanti, timu kubwa.
Ni kubwa.
Sema taratibu taratibu tu tutakava, tutarudi. Haina shida.
Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza.
Ndio.
Tumeona kasi yake jinsi ambavyo imeanza nayo. Unaiona wapi au una mwanga gani ambao umeuona kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Unaona kabisa hapa tutafika sehemu fulani tutampata bingwa katika mechi kadhaa, mechi kadhaa.
Kwa kweli bana ligi kuu imeanza kwa kasi sana. Changamoto ni nyingi, timu zote ziko vizuri. Timu zote zinatafuta pointi 3. Nadhani katika timu katika ufunguzi wa ligi ulivyoanza, mimi sijaona timu inayotegea tegea. Timu zote zimepiga mpira na zinacheza vizuri. Hatujui sasa kama tukifikia huko mbeleni labda mechi zimechanganya itakuwa vipi, sifahamu, lakini timu zote zimesajili, wachezaji wote wako vizuri na mpira unachezeka.
Tofauti ya ligi hii jinsi ambavyo umeiona na ligi iliyopita, kuna tofauti gani?
Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu ligi ya msimu huu ni ligi ambayo watu wamefanya sana usajili. Wamesajili sana, vilabu vyote vimesajili. Usajili umefanyika mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naona hii ligi ya mwaka huu itakuwa na changamoto sana kuliko ligi iliyopita. Kwa hiyo bana Simba, Yanga wasitegemee sana kwamba bana mimi nakuwaga namba, mimi ndo nakuwaga wa kwanza, mimi nakuwaga wa pili, hapana.
Kwa sababu tunaweza tukapata surprise hata Singida Big Stars akachukua ubingwa.
Surprise ipo kubwa sana, inatokea sehemu yoyote. Timu zote ni za moto, timu zote zinapiga mpira.
Bwana ni mdau wa Ashanti na vile vile ni mdau wa soka.
Ndio.
Mimi swali langu la kwanza kwanza ni kabla hatujafika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi nataka nisikize kuhusiana na Ashanti kwanza. Ndugu zangu hapa wamejitetea tu kwamba Ashanti hivi na hivi. Ndugu wangu unaweza ukanipa majibu mazuri kabisa. Ashanti iko wapi?
Ashanti ipo, watu wamepumzika na ligi.
Sogeze kidogo hivi. Ashanti?
Ashanti ipo lakini watu wamepumzika.
Watu wamepumzika.
Yeah.
Mmechoka au?
Tumepumzika kutokana na mpira gharama. Mpira ni gharama, mpira wa michango sasa hivi hamna. Nitegemea mchango ndio nionyeshe timu, kitu hakiwezekani.
Ila Yanga waliweza hiyo.
Yanga na wanachama wengi lakini wamechemka. Waliweza lakini wakashindwa.
Nyinyi hata mlijaribu hata kidogo?
Tushajaribu tumeshindwa.
Ashanti.
Yeah.
Wenye wadau wengi kama hivyo. Unajua ukipita sokoni hapa kuna watu karibia 500.
Sawa, lakini mahitaji ni ya kila siku, sio siku moja mahitaji ya mchango.
Ukiweka 3000 3000.
Ushaelewa? Mchango wa mpira ni mpira, mahitaji ya kila siku. Na gharama za mpira ziko juu.
Ameshindwa kutafuta mtu mmoja akapigwa kabali, bwana tunataka Ashanti isogee mbele.
Ndio imeshindikana, lakini tunatafuta. Patikana utaiona katika ligi.
Mimi natamani sana kuiona Ashanti hata kesho ujue.
Utaiona, usio na shaka.
Hebu naomba mniahidi kwamba Ashanti inarudi bwana.
Inarudi, lakini mambo mazuri hataki haraka.
Mambo zote hataki haraka.
Hataki haraka.
Tutoke tuame sasa kwenye Ashanti.
Utaiona.
Unajua wote nikauliza hilo swala kuhusiana na Ashanti, mtanipa daladana tu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza na tumeona jinsi ambavyo mwenendo wake ulivyoanza mechi za kwanza hizi mbilinge mbilinge zimekuwa nyingi sana.
Ndio.
Watu wamepata matokeo lakini sio kama kipindi kile ambavyo tulikuwa tunafahamu.
Ndio.
Ligi Kuu Tanzania Bara sasa hivi unaionaje kasi yake, jinsi ambavyo imeanza mpaka sasa hivi tulipofikia hapa?
Ligi imeanza vizuri. Ligi nzuri, ligi ya upinzani. Watu wamewekeza katika vilabu, wamewekeza kwenye wachezaji. Na maana ligi itakuwa na changamoto kubwa sana. Ambaye bingwa anaweza kupatikana mpaka mechi za mwisho, anaweza kupatikana bingwa. Sio mechi kama leo.
Ligi hii yani.
Yaani mechi ya mwisho anaweza kutamkwa akapatikana.
Yaani watu hawasubiri mechi tatu.
Anaweza kupatikana bingwa mechi za mwisho kwa sababu Azam yuko vizuri, Simba na usajili mzuri, Yanga na usajili mzuri. Mbio za watu watatu hawa hatapatikana mwisho bingwa.
Ukiachana na Ashanti, timu gani unashangilia hiyo?
Ashanti United.
Au hapa ndo mmeambiana kwamba hamna kushangilia timu nyingine hapa?
Hisi klabu ya Ashanti.
Hapa ni Ashanti tu.
Ya.
Hii ni Ashanti si imezima kidogo hivi, kwa hiyo unatafuta kichaka chengine.
Hamna kichaka. Baba yako hataki wa maskini, atakuwa baba yako, hawezi kumkataa.
Lakini hizi mbili haujaona kabisa.
Sijaona
Kwa hiyo ligi unaona imekuja kwa kasi sasa hivi na bingwa unaweza kumpata mpaka mechi za mwisho.
mpaka mwisho wa mechi za mwisho itapatikana.
Na kwenye kiatu je?
Maana kiatu sijajua atakuwa nani kwa sababu
Sababu Lusajo kashaanza na kasi na mbili tayari.
ana mbili, si ndio hivyo? Hapo hawezi kumtabiri mfungaji wa sasa hivi kwa sababu ndio kwanza mechi ya pili. Kwenye Mechi 15 hivi unaona katabiri ya utajua nani anaongoza kwa magoli, lakini hizo mechi mbili unaweza kashinda goli zako mbili ndio kaishia hapo hapo.
Ndio tunaweza tukampata Eli. Hapo hapo shughuli kwa imeisha.
Mwenzako hana goli mechi za tano, mechi tano za mbele kafunga mechi moja kafunga goli tatu.
Kwa hiyo
Mechi ya pili kafunga mbili, amekutambuka au sio mwanangu?
umaliza.
Ya, sasa hapo hiyo mpaka mechi 15 ndio tutapata mfungaji bora.
Sasa.
Ligi kuu ni nzuri na ligi kuu ina changamoto nyingi, ni kama hivyo alivyozungumza mwenzangu hapo. Unaona bwana, kwa ligi kuu sasa hivi ni ngumu.
Na tuna tofauti na kipindi kilicho, tofauti na msimu ulioisha kwa maana yake, si ndio?
Yaani ligi kuu kifupi ni ngumu. Huwezi kutoa matokeo sasa hivi eti mtu fulani atakuwa bingwa. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani kigumu sana.
Kwa nini hatuoni hivyo sasa? Kwa maana timu zina hela sana au timu zimesajili sana au?
Wamewekeza, yani kiufupi watu wamesajili vizuri sasa hivi.
Na tunaona itafanya vizuri.
Kwa hiyo cha msingi tusubiri ligi itakapokwenda mbele, tutaona timu zetu itakapofanya vizuri.
Wewe ni mdau namba 1 vile vile wa Ashanti United, sio? Ashanti kama imeenda chini hivi, tunaiokotaje kurudisha juu tena?
Ashanti huwezi kusema hivyo, labda ilikuwa chini hapo, yani ilikuwa juu alafu yani Ashanti ipo, itabaki kuwepo Ashanti. Kwa sababu mimi na wewe hatupo Ashanti, Ashanti mpaka unakuja kuijua Ashanti, maanake Ashanti ipo na mpaka itaendelea kuwa Ashanti ipo.
Ipo. Ipo. Ipo.
Umeelewa bwana? Ila sasa swala la Ashanti lilivyo kwamba mpira kama alivyozungumza wenzangu, mpira ni swala la nini? La pesa.
La pesa.
Umeona bwana? Udanganyifu hakuna. Umeona? Na watu hata watu wakubwa unaowaona wanakwenda kwenye Simba na Yanga nini, yani wana maslahi nini, watu kupata kule. Kwa hiyo hata hapa kwetu Ashanti kumvuta mtu kuja hivi hivi mwenyewe tu inakuwa ni vigumu. Mpaka mwenyewe afanye nini? Apende kuja kwamba kama yeye mwenyewe Ashanti aje kufanya nini? Aje kuidhamini timu yetu. Lakini katika masuala haya ya mpira tuseme mkae, mweke bakuli, mchangishane, huu ni utakuwa ni uongo na udanganyifu.
Uongo.
Kwa sababu viongozi wetu walijitahidi sana. Mtu anavaa suti yake kali, anavaa tai yake kali. Yaani mtu anakuwa labda mtu wa Ashanti anasema mimi napenda Ashanti nini? Lakini akishapita hapa, yaani ukitaka kumchangisha, yaani ndio wa kwanza. Umeelewa?
Yeah.
Yaani ndio wa kwanza kuanza kutoa ile maneno, ah bwana namna gani nini? Umeona bwana? Yaani ujanja unakuwa mwingi. Sasa mchezaji akishakuwa uwanjani pale, anataka nauli, anataka kula, umeona bwana, na mambo mengine.
Hata kula.
Sasa hatuna kile, yani tuseme kile kitu cha kusema tuna kitega uchumi fulani cha kusema kwamba kipo kwa sababu ya swala la timu. Hapa kwa mfano hivi kuna kitega uchumi fulani kusema mchezaji nauli, si posho zake, si nini kipatikani hakuna. Umeona bwana?
Kwa hiyo Ashanti imedidimia kwa sababu ya pesa hakuna, uwekezaji ni mdogo sana.
Wewe mwenyewe unalijua kwa sababu timu ziko ngapi? Timu ziko nyingi. Ndio unakuta sijui Singida, lakini mpaka mawaziri wapo wameingia kushika mikono yao. Umeona bwana? Unakuta kuna timu sio za majeshi wenyewe wapo. Umeona? Sasa timu kama ikisema mbona soko kubwa hili, tuko wengi sokoni humu, lakini wengine sio Ashanti. Umeona bwana? Wengine hawapendi Ashanti, ila wewe utawalazimisha.
Sasa.
Sasa katika kuwalazimisha haiwezekani.
Sasa bana kidogo kama umenifungua zile kodi zangu ambazo nilikuwa nazitaka, kama kwa hiyo Ashanti ipo.
Ashanti ipo na itaendelea kuwepo.
Wewe sasa wewe ndio umeniambia sasa ndugu zangu, kama walikuwa wanarukaruka hivi, yani kama hawataki kuniambia ukweli. Ashanti kwa sababu haina pesa na walio sokoni sio wote wanaweza kawa Ashanti.
Sio wote wakawa Ashanti.
Wengine wanaweza kawa mnyama mndani, wengine wakawa Yanga Afrika, Mtibwa Sugar humu ndani. Ashanti ni kikundi kidogo tu ambacho wapo.
Kwa sababu sehemu hii sehemu ya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anatoka from nowhere alikotoka, anakuja kujichanganya tu akaja kufanya biashara. Lakini wewe ukitoka huko utasema yule Ashanti. Lakini katika moyo wake sio Ashanti, lakini Ashanti wenyewe wapo na Ashanti ipo na itaendelea kuwepo.
Sio. Yaani Ashanti wenyewe mpo. Yaani wenyewe ukiwemo ni Ashanti vile vile.
Kama kawaida ipo. Na tukifa sisi watakuja vijana watoto wetu watakuwa wataenda.
Bado jina litaendelea kuwepo.
Bado itakuwepo.
Mimi nimeweza kuisikia Ashanti bado mdogo sana.
Ndio maana yake umeona?
Ashanti, sijui Kagera Rangers, sijui Friends Corner, sijui nani na vitu kama hivyo. Lakini jina la Ashanti bado lipo katika akili zangu.
Lipo.
Na ndio maana mpaka leo nimekuja hapa, nataka nijue Ashanti iko sehemu gani. Mazalo umeniambia Ashanti ipo, nikirudi tena nadhani nitakuta timu ipo hapa na inashiriki hata katika michuano yoyote. Si ndivyo? Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza. Ukiachana na sasa hasira za Ashanti kwa ambazo umezungumzia hapa. Ligi Kuu imeanza. Unaona mwanga gani kupitia katika hizi mechi za kwanza zilizoanza hapa?
Yaani kwanza tuseme kwanza Yaani hizi ligi kila siku kila siku zinapokwenda mbele tunaona utofauti na mwanga. Umeelewa?
Ndio.
Kwanza kuna mtu mmoja kama huyo Azamu. Azamu yani kaufanya mpira kidogo uanze kuonekana mpira yani upo kwenye chati. Tofauti na ile mipira walikuwa wanacheza kipindi hicho akina Kizota sio akina nani. Mtu yeye anasifiwa tuna wanawake tu au namna gani? Lakini si yani ile yani kwamba yeye mwenyewe kwamba baadaye atakuwa na manufaa fulani ya mpira kwa. Lakini sasa hivi unaona NBC wanatia hela kibao. Azam si wanatia hela kibao. Umeona hata mtu akiwa si ukosi si unani ana uwezo wa kutafuta wachezaji waliokuwa wazuri akaweka kwenye timu yake, ngoma ikafanya nini?
Kaenda.
Ikapigwa. Lakini tofauti na kipindi hicho unaenda kutafuta wachezaji mchangani. Ndio unakuja kucheza unakuta mtu mwenzio na wachezaji wakubwa. Ligi haiwezi kwenda na kwa ligi yani kwamba ya upande mmoja, ligi na kwa upande Simba na Yanga. Hizi timu zingine zitakuwa kama zinashiriki tu. Na zikifika wakati zinakula hela zake, zinashuka chini.
Zinakaa chini, yeah.
Wanawachia wakubwa wafanye safari.
Wanaendelea.
Lakini sasa hivi inaitwa upinzani kwa sababu leo ukosi anajikuta dai bwana mimi. Hela anapata, kitita cha pesa kinapata, na uwezo wa kusajili mchezaji yoyote akamweka pale. Kupambana kuna kuwepo. Kwa maana hata yule kwa mkubwa unajua da pale yule pale yule siwezi kumpiga hivi hivi. Yule lazima nitumie mbinu iliyokuwa kubwa. Na yeye anakwenda kutafuta wakubwa, wachezaji wakubwa kuliko wale. Na pale kipira lazima kifanye nini?
Ipigwe.
Kipigwe.
Kwa hiyo ligi ya sasa hivi unaona kabisa kuna mwanga fulani unaonekana.
Yaani ligi ya sasa hivi ina mwanga kwa sababu hata ligi ya mwaka jana ukiangalia bingwa alikuwa Yanga kwa makombe matatu, yani Ngao, sijui ya Azam na ile NBC, umeona?
Yanga.
Na mwaka huu maana jinsi walivyomuona yule amechukua kikombe au amechukua vikombe pasipo kupoteza hata mchezo mmoja.
Mchezo.
Ile imekuwa ni changamoto kubwa. Simba mwaka uliopita akachukua mara 4 lakini alikuwa anafungwa. Umeona bwana?
Ndio.
Lakini huyu kachukua rekodi yake kwamba sijafanya nini? Hajapoteza hata mchezo. Inatia changamoto kwa maana mwingine alikuwa amelala hata haiwezekani. Kwa nini nakuwa hivi? Kwa maana yeye anafanya nini? Niingie wapi, nitoke wapi, nifanye kinachowezekana.
Sasa, yeah.
Ashanti ndio hivyo, bahati mbaya tumedondoka kweli, na bado wadau wa mpira wapo Ashanti hapa, si ni watu wa mpira, watu wa mazoezi, lakini ndio hivyo, bahati mbaya tumedondoka. Tunahitaji wadau wa kutuendeleza kama sisi tupo hapa Mtumbani, lakini mazoezi vijana wanafanya kawaida roba. Ina maana tukipata mdau wa kutuinua Ashanti, tupo kama Ashanti kawaida, ila ndio hivyo tu, wadhamini hatuna. Tukipata wadhamini tutashukuru.
Bwana, wadhamini mnaotazama kupitia Adventure247 TV. Hiki hapa kijiwe cha Ashanti. Ashanti kama timu ya mpira inahitaji wadhamini, na sio wadhamini wakubwa kihivyo ambapo wanaweza labda sijui wakaipeleka timu nje ya nchi au wapi, lakini wanahitaji kushikwa mkono tu kuweza kurudi kama Ashanti. Tunaifahamu Ashanti vizuri, tunaifahamu tangu tuko wadogo. Tunaifahamu Ashanti vizuri. Kina Kamusoko hapa Ashanti United wanataka kushikwa mkono kuisogeza Ashanti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza.
Ndio.
Mimi ndugu zangu ambao niliongea nao wote wananikataa, wanasema hawana timu nyingine zaidi ya Ashanti United tu.
Yeah.
Na hiyo ni kweli hivyo hivyo.
Awe mi Ashanti na Yanga.
Ashanti na Yanga Afrika.
Yeah, da.
Bwana, mdau wa kwanza ambaye amejitokeza, yeye amesema ni Ashanti na Yanga Afrika. Bwana, ligi unaionaje kwanza ilivyoanza hapa? Umeanza kidogo kwa pressure, umetangulia bao moja, umekuja kufanya comeback bao mbili kama kwa mtani vile. Ligi unaona itakuwa ngumu kwako au itakuwa nyepesi kutetea ubingwa, vikombe vyako vyote vitatu?
Ligi sio ngumu kwangu tu, ligi ni ngumu kwa kila mtu kutokana na jinsi timu zilivyosajili. Kwa kweli mwaka huu utakuwepo na upinzani. Utakuwepo na upinzani kwa sababu kila mtu kasajili vizuri. Kwa hiyo nisitegemee kwamba nitapata msereko ya Yanga Afrika. Hapana, inatakiwa na mimi nikaze kweli kweli. Yaani mpaka apatikane bingwa mwaka huu itakuwa kazi, shughuli pevu. Yeah.
Kupatikana ubingwa utakuwa shughuli pevu.
Yeah.
Na unaona kabisa wewe kama utaenda kupoteza ubingwa vile au ila utaupata kwa jasho sana.
Hapana, siwezi kwa jasho ya, kwa jasho. Utapata kwa jasho.
Kwa sababu timu zimesajili unajua sasa hivi.
Zimesajili ya, we watu wamesajili. Kila mtu yuko vizuri. Yeah.
Mayele alinyimwa kiatu na George Mpole kwa mechi ya mwisho kabisa. Mayele tena ameanza kwa kuscore bao moja, Mpole akiwa anasubiri. Unaona tena Mayele akienda kukosa kiatu kwa msimu wa pili mfululizo.
Hawezi kosa kwa sababu kwanza kwa usajili wa Yanga tuliposajili, tumesajili vizuri kwa sababu Mayele alikuwa anakosa magoli kwa pale kwa hapo hamna mwaga maji. Kuna mtu anaitwa Nomali sasa hivi umeona yale maji anayomwaga? Yaani Mayele atakuwa anafunga sana. Kwa hiyo kiatu atachukua uhakika.
Lakini penalti anakimbilia anakosa.
Ndio hivyo swala la penalti, hata mimi mwenyewe kweli kwa Mayele sishauri apige penalti. Yaani bora tu aachie wengine, lakini kwamba yeye Mayele mtu wa kuscore tu pale. Mambo ya penalti achane nayo.
Eh bwana, mambo vipi? Eh bwana, nataka hiyo Ashanti kwanza uionyeshe hivi kwenye kamera niione.
Poa kama.
Eh bwana, kama unaweza kuipata vizuri hiyo Ashanti hiyo. Umeiona hiyo eh? Hiyo ndio Ashanti ambayo naizungumzia mimi hapa. Eh bwana, imeonekana ndugu yangu. Umevaa jezi ndugu yangu ya Ashanti. Lakini Ashanti ndio hivyo, jogoo wetu, jogoo kalala, Ashanti vipi? Na wewe pia ni mdau vile vile.
Ashanti bwana, mipango ya fedha.
Fedha hiyo. Njuruku wadhfa.
Unajua hela ndio kila kitu kaka, katika jambo lolote. Na mpira sasa hivi ushakuwa biashara, sio mpira maneno.
Sio maneno.
Unapokuwa kuna fedha jambo lolote unapokuwa kuna fedha jambo lolote linawezekana na linafanyika kwa wakati.
Sogeze hii, sogeze. Linawezekana.
Sasa tumefeli kwa sababu fedha hatuna. Kitu
Tunafanyaje kupata fedha sasa?
wadau wa mpira wajitokeze. Ashanti bado ipo, soka imekufa. Ashanti bado ipo. Ajitokeze mtu atie hela afu uone wafanya kazi vizuri.
Sawa sawa.
Ya soka imekufa Ashanti. Ashanti ipo na sio wenyewe tupo.
Mpo kama mlivyo vile.
Kabisa.
Kama Soko ameniambia ukiachana na Ashanti United, timu ambayo anaishangilia ni Yanga Afrika. Wewe ukiachana na Ashanti United, timu ambayo unashangilia nyingine ni ipi?
Na Yanga mwana.
Yanga Afrika. Kwa hiyo hamna Ashanti United na Simba hapa.
Wapo?
Wapo ila hawajataka kujitaja, si ndio?
Lakini wapo.
Sawa, Banka najua ni Ashanti United na Simba Sports vile vile. Ligi unaionaje msimu huu?
Ligi ngumu kaka. Ligi ngumu. Atakayechanga karata zake vizuri na atakayekuja kuwa bingwa ngame mwenyewe Yanga siwezi kumpa 100%.
Mpaka wewe ambao umechukua ubingwa bila kufungwa msimu jana, msimu huu umeongeza watu kina Aziz Ki, unasema ligi ngumu.
Kawaida kwa sababu naongea hivyo. Kila mtu kasajili kaka. Sawa. Hapo mechi ya kwanza tulikuwa ligi imeanza. Kuna katikati hapa kuna mvua, kuna majeruhi. Sio umeshaelewa? Ndio kama ligi ngumu. Usipojikaza kwa kweli inaweza kaja kula kwako.
Ila Yanga yako unaionaje sasa hivi?
Yanga yangu kwa ninavyoiona bado nzuri, lakini bado haijakaa katika standard ile niliona mimi yani kwamba hii Yanga ambayo ipo katika standard.
Kwa hata ile ilichukua makombe matatu vile haikuwa imara hiyo ambayo unakutaka wewe.
Bado ilikuwa imechukua magoli matatu kwa msimu huu, ilikuwa iko vizuri. Sasa kuna ishaisha.
Sasa kapungua nani?
Huu msimu umeanza kwa sababu wachezaji wetu wana kawaida kwa kiwango kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Unakushangaa waliocheza mwaka jana vizuri, msimu huu kamkuta kadrop.
Ka drop.
Sio umeshaelewa? Kwa ndio maana nipo 50-50. Siwezi kujipa 100% kwa nakuja kuchukua ubingwa moja kwa moja.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanaonekana hapa kijiweni ndo mnaishusha Ashanti nyinyi. Yaani nyinyi mmebeza sana kwenye Yanga kuliko Ashanti.
Uongo kaka. Uongo.
Si ndio hivyo? Yaani mbona Yanga huko inapepea mpela mpela afu Ashanti imedondoka?
Hasa Yanga anapepea, Yanga anapepea kwa sababu Yanga ina watu wengi. Yanga timu ya watu. Ashanti tukao wanapotuona sisi hapa. Sawa, ukitutoa sisi hapo wengine wachache wachache tu. Sio umeshaelewa? Lakini ukizungumzia Ashanti yenyewe ndio tupo hapa.
Ndio.
Sawa. Ukimwona Ashanti mwingine, sawa, kaipenda tu. Kwa sema mashabiki, hatuna mashabiki wengi kama Yanga.
Bwana, tumemaliza hivyo hapa kutoka kijiwe cha Ashanti, na kama ulivyosikiliza hapa maneno mengi sana kuhusiana na Ashanti, wapi ilipo, wapi inatakiwa kwenda, lakini vile vile tumezungumzia ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi za kwanza zimepigwa na vile vile tumeona na wametoa tathmini yao kuelekea katika hii ligi ambayo tunaenda ambayo tumeianza sasa hivi. Ni wapi ambapo tunaelekea, bingwa atapatikana vipi, lakini vile vile ufungaji bora utapatikana vipi? Wadau wamezungumzia hapa, lakini kubwa zaidi kilio kwa Ashanti United. Wadhamini wanahitajika, wadhamini wa kutosha wajitokeze kuja hapa Ashanti United kuweza kuishika mkono na angalau basi tuione Ashanti kama ile miaka ile iliyopita nyuma ikitikisa hapa maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile nikukumbushe, tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni sensa. Uwe tayari kuhesabiwa, lakini vile vile mjuze na mwenzio abaki nyumbani kwa ajili ya kuweza kuhesabiwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania wote tarehe 23 tujitokeze kuhesabiwa. Kutoka hapa katika kijiwe cha Ashanti sina mengi sana, mpaka wakati mwingine. Chao.